Tabora, karibu Toronto.
Tutumie nafasi hii kumpongeza mkurugenzi wa mamlaka ya maji TUWASA. Nafanya kazi nzuri Mayunga, Mungu akubariki sana.
Katika kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma ya maji safi, salama na yakutosha, Waziri wa Maji Jumaa Aweso ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Pangani jijini Tanga anafika wilaya ya Kaliua, kata ya Fukutwa, kijiji cha Kawawa, mahali lilipojengwa tanki la kupokelea maji kutoka katika kisima kirefu kilichopo eneo la Kasungu, kilomita chache kutoka mahali hapa. Waziri Aweso mara baada ya kufika mahali hapa anapokea maelezo kutoka kwa mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tabora TUWASA, Mhandisi Mayunga Kashilima.
Kazi ya kwanza, Mheshimiwa Waziri, tumechimba mitaro, tumenunua mabomba na tumeyalaza kwa jumla ya kilomita 13.5. Mheshimiwa Waziri, kazi ya pili imekuwa ni kujenga tenki hili ambalo unaliona ni tenki ambalo liko kwenye raiza ya mita 12 na lina uwezo wa kubeba lita 50,000. Mheshimiwa Waziri, kazi ya tatu ni kuunganisha wateja 110. Na wataja 110 kwa sababu Mheshimiwa Waziri, ndani ya mradi huu tuliweka pia component ya kununua baadhi ya vifaa vya wateja. Kwa hiyo baadhi ya wateja hao ambao wataunganisha wa kwanza 110 watalipia shilingi 100,000 tu. Gharama zingine zote zimeshalipwa na serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri, tunaomba mradi huu ni wa gharama shilingi milioni 503 na tayari tupo hatua za mwisho kama ambavyo unaona, na tunategemea mwezi wa 8, kwa maana ya mwezi huu unaoanza mwezi kesho, mradi huu utakuwa umekamilika kwa kila kitu.
Kuzinduliwa kwa mradi huu kunakwenda sambamba na ule mpango kabambe wa serikali ya awamu ya sita wa kuhakikisha maji ya Ziwa Victoria nayo yanafika katika wilaya hii. Na hapa mbunge wa jimbo la Kaliua Alois Kwezi na Rehema Migila wa jimbo la Ulyankulu wanapenyeza maombi yao kwa Waziri Aweso mara baada ya mradi huu utakapoanza.
Mheshimiwa Waziri, mimi kwangu nina ombi moja. Katika kufuatilia kwangu niliona hawa watakao kuja umekuja kututambulisha kwenye ramani yao inaonyesha tenki la maji kwenye jimbo hili ni la lita milioni 1. Tunaomba tenki lile litakalojengwa Usimba liwe angalau na lita milioni 2.
Kwa sababu ni waziri wa vitendo. Kina mama wanataka waboreshe ndoa zao, tunataka kuwa na utulivu nyumbani, watu wafungue maji bombani wakiwa pale pale. Lakini kwa uwezo wako na imani unaweza ukapushi huu mradi ukafika Ulyankulu. Uwezo huo unao, nguvu unazo na nia unazo, na wananchi wa Ulyankulu wananisikia hapa kwamba unaweza, na tuna imani na wewe, maji yatafika Ulyankulu.
Katibu tawala mkoa wa Tabora Daktari John Mboya kwa niaba ya mkuu wa mkoa huu anaishukuru Wizara ya Maji kwa kuendelea kusogeza huduma ya maji safi na salama kwa shule za mkoani hapa kulingana na mahitaji yaliyopo.
Mkoa wetu wa Tabora tumepokea takribani shilingi bilioni 68.1 ambazo pango kutekeleza miradi takribani 51 na kati ya hiyo miradi 30 na zaidi sasa imekamilika. Lakini Mheshimiwa Waziri, ni tulipotoa kilio chetu kwenye mamlaka yetu ya TARURA kwamba shule zetu nyingi katika mkoa zina changamoto ya maji. Tunashukuru sana na ndio sababu imenifanya nije hapa kuipongeza wizara. Tumeambiwa kwamba shule 76 katika mkoa wetu wa Tabora zipo kwenye bajeti, na hapa Kaliua tuna shule 8 za msingi katika mwaka huu wa fedha na shule 2 katika mwaka ujao wa fedha. Lakini nilikuwa naomba mheshimiwa, hizi ambazo zimepangwa kwenye mwaka ujao wa fedha ziletwe kwenye mwaka huu tuweze kumaliza.
Na kisha Waziri Aweso anaiagiza TUWASA kuanza ujenzi wa ofisi za mamlaka mara moja katika wilaya hii.
Ukija hapa Kaliua, hapa ni mjini, msipadogoshe. Ni mji mkubwa na uchumi wenu ni mkubwa sana. Kwa hiyo tukiwepo na mamlaka hapa, si tu watu kupata huduma ya maji, wapo vijana ambao wamemaliza form 4, wamemaliza chuo, watapata ajira kupitia mamlaka hii ili waweze kuwahudumia watu wao. Kwa hiyo maelekezo ambayo nayatoa leo, tumekuja kuweka jiwe la msingi wenzetu hawa wa TUWASA. Kumbuka tulitoa maelekezo umradi mkijenge nyinyi. Mmefanya kazi nzuri. Sasa ukimaliza kazi si unavishwa taji? Anzeni sasa kujenga ofisi hapa haraka. Hapa iwe mamlaka ili hapa wana Kaliua waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Tukiwa na mamlaka hapa, maana yake mtakuwa na bajeti mbili. Mtakuwa na bajeti ya maji mjini na mtakuwa na bajeti ya maji vijijini. Mheshimiwa DC, tumekubali.
Hakika kila anapopita sifa yake kubwa kwa wenyeji ni kuitwa waziri wa vitendo. Hapa napo anategua kitendawili cha muda mrefu cha maji ya Ziwa Victoria kufika wilaya ya Kaliua.
Lakini leo tumekuja juu ya ahadi ya muda mrefu sana juu ya ujenzi wa mradi mkubwa wa kuyatoa maji ya Ziwa Victoria. Tunasema hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Na baada ya ziki sio ziki, ndugu zangu wanakaliua, baada ya ziki faraja. Na faraja yenu ni nani? Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo tumekuja hapa si kwa ajili ya bla bla maneno. Tumekuja hapa kuja kuweka jiwe la msingi, lakini tumekuja hapa kuwakabidhi kontrakta kwa maana ya wakandarasi ambao wanakwenda kujenga mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 143.26. Wanakaliua, Mungu awape nini ndugu zangu? Labda awape donda mfukuze nzi, lakini kama maji, Mheshimiwa Kwezi analeta maji. Pigeni makofi mengi sana Mheshimiwa Mbunge.
Mwenye macho haambiwi tazama. Tukiwa katika viwanja hivi, Waziri Aweso anaitambulisha kampuni ya Mega na wakandarasi wake tayari kwa kuanza ujenzi wa miundombinu ya maji ya Ziwa Victoria kutoka Tabora mjini hadi katika wilaya ya Urambo, Kaliua na Sikonge.
Hawa ndio wakandarasi wetu, wanaitwa Mega, ndio waliojenga mradi wa kuyatoa maji ya Ziwa Victoria, ya kuyaleta Tabora, kuyaleta Igunga na kuyaleta Nzega. Nyinyi ndio mmewapata, mna wakandarasi wazuri. Wapigieni makofi mengi sana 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 sana. Kwa hiyo mimi waziri wa maji sina mashaka juu ya utekelezaji wa mradi huu kwamba utajengwa kwa viwango na utakamilika kwa wakati, kwa sababu ni wakandarasi ambao wenye experience na uwezo juu ya utendaji. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mbunge, hawa ndio contractor wetu, lakini ni consultants pia ambaye atakayesimamia mradi huu na wataalamu wetu, Bwana Tindwa upo hapa karibu, ambao ataweza kusimamia mradi huu. Kubwa ni kuombe Mheshimiwa DC, pamoja na ujenzi wa mradi huu mkubwa, lakini unaleta fursa pia ya ajira. Vijana wa Kaliua, vijana wa Ulyankulu, changamkieni fursa na wala msiogope mkasema mbona hawa wazungu. Hivi kupika ubwabwa pia utashindwa mama wa Kaliua? Changamka fursa hiyo. Unapokuwa karibu na walidi lazima unukie. Mheshimiwa Kwezi ametimiza wajibu wake, kontrakta wapo. Naomba fursa hizi msichangamkie na manyie mambo yenu yaweze kwenda vizuri sana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.